Mi naitwa Bishop Philip Mbatia kutoka Thika, Kenya, na hubiri na huduma inaitwa Regions Beyond Ministry, na kusudi lake ni kufundisha neno la Mungu, kusaidia viongozi wa dini, kuwalea viongozi na kufanya kwa kijumla vile Yesu Kristo alitufundisha, enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri, mkawafanya wafuasi wake, mkiwabatiza. Na hayo yote tunafanya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akituwezesha. Nafasi hii tumefika hapa mlimani kwa kusudi la kuweka wakfu kama mahali pa maombi, mahali ambapo ni wazi kwa washirika wa dini tofauti, kanisa tofauti. Wamealikwa sana kuweza kufaidika na sehemu hii ya maombi. Yesu Kristo habagui. Imani ya Kikristo ni imani ya kibiblia ambayo inasaidia watu wote wa imani hiyo kuimarika katika Kristo ndio waweze kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Haleluya. Amina.
Mimi ni Askofu Emmanuel Mwita Matuntela, askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Serengeti, kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Tarime. Tumefurahi Mungu kufungua senta hii. Kwa sababu wajibu wetu katika senta hii ni kuhubiri neno la Mungu, ni kuomba, maombi yafanyike katika senta hii, kwa sababu kazi ya shetani ni kufunga. Ukiangalia katika safari za Paulo, ilifika sehemu alifungwa kwa sababu ya yale aliyokuwa anaeleza, wakamfunga ndani, lakini kwa sababu ya maombi walifunguliwa. Kwa hiyo kumbe maombi kazi yake ni kufungua hata kilichofungwa.
Mimi naitwa Mchungaji Eliud Mnanka, ni mkurugenzi wa kituo hiki cha maombi. Ni kituo ambacho kuwepo kwake hapa kitasaidia hasa kanisa kuwa na sehemu ambayo ni ya kuja pamoja, ambayo haina kusema hii ni kanisa fulani. Ni senta ambayo inakuwa kwa lugha nyingine tunaita neutral, kwamba kila Mkristo anayejisikia kuja kuomba hapa na kuja kujifunza kitu hapa, anakuja akiwa huru, ni sehemu yake. Kwanza kuna library ambayo ni vitabu, vipo vingi tu na vingine hata ni vya sayansi, vya shule, wanaanza kuja wakasoma. Lakini kubwa kabisa ni kwa ajili ya kujenga maadili ya Kikristo na kuleta umoja wa kanisa, na hasa makanisa ya kiroho ambayo yanakwenda ni tunaita ni kuna Protestant, Evangelical na grupu hizo zote ambazo ziko pamoja katika imani ya Utatu Mtakatifu kuja kusoma. Kituo hiki kitatusaidia kujenga maadili ya vijana, maadili ya viongozi, na hasa wakati huu wa mmomonyoko wa maadili, kuleta pamoja umoja wa kanisa, kusimama pamoja na kuangalia Yesu Kristo. Yeye angependa kuona tunafanya nini na aliagiza nini. Ndio maana ya mimi kuona kwamba ni vizuri tuwe na kituo ambacho sisi tunaweza kuja pamoja, hata tukiitana tunakuja pamoja, tunakaa pamoja, tunazungumza, tunajadili jambo, tunaliombea, tunaweka mkakati wa kuendelea kumuishia Kristo wetu. Ndio hasa kusudi. Kwa hiyo wachungaji na madhehebu yetu ya Kikristo, kwa imani moja ile ambayo inatuweka pamoja ya Yesu pekee, tunahitajika kuwa hapa na kutumia kituo hiki kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu. Kutoka hapa tunawafikia vijana mashuleni, tutafikia vijana makanisani, kuwafundisha afya ya akili, mwili na roho. Na hivyo ni vitu muhimu sana kwa kijana ili akuwa akimwangalia Mungu, na taifa lenye maadili litajengeka kupitia sauti hii, tukimuunga kiongozi wetu wa serikali yetu ya Tanzania ambaye ni mama yetu, anazungumza mambo haya. Tuangalie maadili yetu, tuangalie vijana wetu. Ni kazi ya kanisa sasa kwa.
Kwa majina yangu naitwa Lieutenant Simon Mungwe, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Jeshi la Wokovu Tarime mjini, pia ni msaidizi wa askofu wa kanisa la Jeshi la Wokovu jimbo la Tarime. Awali ya yote ninamshukuru Mungu sana kuwa miongoni mwa wageni waalikwa kwenye hii shughuli ya uzinduzi wa kituo hiki cha maombi, ambacho kituo hiki kitaunganisha madhehebu yote ya Kikristo, si hapa Tarime tu, hata Tanzania nzima, hata ulimwenguni kwa ujumla. Na ukiangalia Mungu wetu alivyotuagiza kutoka kwenye ile Zaburi ya 133 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Jambo hili ni jambo jema na ni zuri. Ninapenda kuwashukuru watumishi wa Mungu waliopata maono haya ya kuanzisha hiki kituo. Kituo hiki kitakuwa msaada kwa mataifa. Kituo hiki kitakuwa ni muunganiko wa madhehebu ya Kikristo na Wakristo kwa ujumla kutoka madhehebu yote. Itasaidia sana watumishi wa Mungu kukutana na kuomba mahali hapa, na pia Wakristo wa madhehebu mbalimbali kukutana mahali hapa kwa ajili ya kushauriana na kufundishana neno la Mungu na kuomba pamoja. Ni msingi mzuri kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo. Kituo hiki ni kituo ambacho kitakuwa cha baraka katika mji wetu wa Tarime na katika kanisa la Mungu Baba ambalo ni kanisa la Kikristo ulimwenguni kote. Mungu awabariki sana na Mungu awainue sana watumishi wa Mungu kwa maono haya. Sisi Jeshi la Wokovu tutaungana kwa pamoja ili kuhakikisha tunamwabudu Mungu wetu, tunamwomba Mungu wetu na kukaa pamoja na kwa umoja. Asante.
Kwa majina naitwa Mchungaji Petro Andrea Kasururu na ninafanya kazi na Umoja wa Makanisa katika wilaya yetu ya Tarime kama mwenyekiti wa CCT. Lakini kwa rejea ya swali lako uliouliza kwamba kituo hiki kitatuweza kutuunganishaje, ni uhalisia kwamba hata tulipo hapa tayari ni madhehebu tofauti tofauti, maaskofu kutoka katika madhehebu tofauti tofauti. Kwa hiyo ujio wa kituo hiki cha maombi na senta ya maombi itatusaidia sana kuondoa ubaguzi na ubinafsi kwetu kama viongozi, lakini pia itatuleta picha nzuri kwa washirika wetu wanapotuona tunashirikiana na kukutana kama wachungaji na viongozi wa makanisa. Wito wangu kwa viongozi wa dini, nikiwa mwenyekiti wa CCT katika wilaya yetu ya Tarime, lakini pia na nchi yetu kwa ujumla, ya kwamba ili tuwe na amani lazima neno umoja lidumu, neno mshikamano liwepo. Lakini kwa sababu hiyo basi senta hii ambayo imejengwa, niombe tu ya kwamba itulete pamoja kama viongozi wa dini ili tuweze kuwa na mshikamano wa pamoja. Lengo kubwa ni kuihudumia jamii yetu ya Kitanzania, na especially katika maeneo ya Tarime ambayo Mungu ametuweka. Kuna changamoto mbalimbali, lakini bado uwepo wetu na umoja wetu itakuwa ni msaada mkubwa.
Ninaitwa Mchungaji Peter Mwita Ayubu na mimi ni mchungaji wa kanisa la Mennonite katika jimbo la Nyandoto. Na niseme kwa ufupi tu kwamba kituo hiki ni kituo ambacho kinaanzishwa Tarime hapa kwa mara ya kwanza. Hatukuwa na kituo cha namna hii, lakini kitafaa sana kwa ajili ya mambo ya kuja hapa kwenye retreat center, na watu watajifunza. Kutakuwa na maktaba hapa, kutakuwa na sehemu ambazo mtu anaweza akakaa na akaendelea kutoa kujifunza na hata kutoa elimu kwa watu wengine. Kwa hiyo watu wa sehemu mbalimbali ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi wanaweza wakafika hapa wakapata sehemu ya kupumzika na sehemu ambao wanaweza kujifunza, lakini sehemu ambao wanaweza kumuomba Mungu. Na niwakaribishe watu wa sehemu mbalimbali kufika mahali hapa.
Kwanza na wasalimu Tanzania kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu kamili naitwa Mchungaji Kevin Yusufu. Nimeokoka na mpenda Kristo, ni mwokozi wa maisha yangu. Awali ya yote ni washukuru kwanza walioandaa kusanyiko hili kwa ajili ya kusimika uwanja huu kama mahali pa maabudu au mahali pa maombezi. Hivyo nikiwa kama Mtanzania na jumla yote nikawakaribisha Watanzania wote na watu wa nchi jirani yetu kama Kenya tujumuike nasi katika mahali hapa. Especially vijana wenzangu niwakaribishe sasa. Nyakati hizi ni nyakati za mwisho. Tutafute uso wa Bwana, maana amesema Anawataka vijana wenye nguvu ndio watakaoweza kuuteka ufalme wa sasa. Kwa hiyo wewe kijana ambao unahangaika kwa sasa na ulimwengu, ninakupa pole. Hebu anza kutafakari ni wapi ulipoanzia na ni wapi sasa umefika. Karibu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, maana neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wengi wao waliofanikiwa ni ambao wamejikita katika kumtafuta Yesu, na huyu Yesu anasema yeye ndiye njia itakayoweza kutufanikisha katika maisha yetu ya leo hata na baadaye. Nikushukuru sana wewe kijana mwenzangu ambao utachukua fursa hii kumchagua Yesu na kumtumikia katika roho na kweli. Asante, na Mungu wa mbingu atakubariki na ataifanikisha njia yako ambayo umehangaika nayo kwa muda mrefu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki vijana wenzangu, Mungu ibariki kazi hii tuliyoikusudia siku hii ya leo.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.